Na chengine ambapo akina mama wengi walikuwa kidogo wamekuwa wakisuasua kuona kwamba siku zote tumekuwa tukilomewa kwamba wanawake hatuwezi, lakini aliwadhihirishia kabisa kwamba wasiwe na hofu na wasiwe na wasiwasi pale ambapo kapaacha hayati Dr. John Pombe Magufuli, basi yeye yuko tayari kuendeleza. Kikubwa ni ushirikiano kwa wananchi na viongozi mbalimbali wa taifa hili la Tanzania. Nafikiri hapo ndipo tutakapoweza kufika pale ambapo hayati mwenyewe alitaka na Watanzania na Mheshimiwa Rais wa hivi sasa Mama Samia Suluhu Hassan. Vinginevyo bila ushirikiano nafikiri hatutafika pahala popote.
Wanasema kwenye mafanikio ya mwanaume mwanamke naye yupo.
Ni kweli kabisa.
Huo ni ushirikiano. Ni nafasi sasa kwa mama yetu mjane waliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Janeth Magufuli, yeye, watoto pamoja na familia kwa ujumla, nao kupata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho. Naweza kusema ndo kwa mara kwanza yeye anatoa heshima, maana tukumuona pale Dar es Salaam.
Ni kweli kabisa, alikuwa hali yake haikuwa vizuri sana kwa sababu yani alishikiliwa huku na huku. Leo kidogo namuhisi amejikaza, ndo pale tunapoonesha ule ujasiri wetu kwamba wanawake ni sehemu ya kila kitu.
Kwa kweli ni huzuni kubwa akilinamia sanduku hilo la mume wake.
Ni huzuni kubwa.
Yote kwa yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho kimemtokea. Furaha, majonzi, vyote ni vyake Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Ukishatokea unasema namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Ni kweli Chunga, na tukubali tu ni kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Mlango huu ambao ukapitia hayati Dr. John Pombe Magufuli, yani sote tutapitia mlango huu, hilo tulijue wazi.
Kabisa. Kila nafsi itaonja mauti,
Na kila nafsi itaonja mauti sana wakati, hiyo ni siri yake Muumba, lakini tulijue hilo kwamba kila mja basi ataonja mauti.
ni kabisa. Na mara baada ya mama yetu Janeth Magufuli kutoa heshima zake za mwisho, sasa wanafuata watoto wake na familia kwa ujumla. Ni hali ngumu. Unajua huwezi kujua uzito wa mauti ama wa msiba hadi pale unapokukuta. Aidha umekugusa kwa baba, mama, shangazi, mjomba, mdogo wake au mdogo wako au mwanao.
Mama au katika familia, ndio
Lakini ukisikia tu kwa jirani unaona ni kama kitu cha kawaida hivi, lakini msiba ni mtihani mzito sana.
jambo la kawaida. Ni kitu kizito na ni kitu kigumu mno.
Ni hali ya kuhuzunisha. Msaidizi huyo mpambe aliyekuwa mpambe wa rais na akitoa heshima zake za mwisho. Ni hali ngumu sana, lakini yote kwa yote ni tunayapokea, furaha na majonzi yote tunayabeba.